Miradi ya Tanga Yetu ambayo inatekelezwa na BOTNA Foundation. Katika huu mradi unahusisha ujenzi wa uboreshaji kwanza wa bustani, sababu hii bustani tumeiondoa yote iliyokuwepo. Kwa kutakuwa kuna maboresho ya bustani, kwa watapanda bustani, pia watarekebisha upande wa huku chini, kutakuwa kuna sehemu za kukaa watu wakiangalia view ya baharini kule. Pia watajenga zile benchi, kutakuwa kuna benchi za tofauti tofauti kama michoro hapa inavyoonyesha. Tutakuwa tuna benchi za aina mbalimbali. Tutakuwa tuna benchi za raundi, tutakuwa tuna nusu duara na tutakuwa tuna duara zima lililokamilika. Pia tutakuwa tuna za mstatili, yani za kunyooka. Pia katika ujenzi huu tutakuwa tuna hizi njia ambazo washaanza kuchimba kama tunavyoona zile za kutembelea watu. Kwa hiyo tutakuwa tuna njia mbalimbali, pia tuna miti tutaoteshwa. Lakini pia tutakuwa tuna jengo la kisasa choo. Hatutotumia tu kile, kutakuwa kuna jengo kubwa kwa ajili ya vyoo. Liko hapa mkono wangu wa kulia. Pia tutakuwa tuna jengo la pavilion. Lenyewe tu ili liko mbele yetu hapa tukiliangalia, lenyewe litakuwa ni jengo, litakuwa na floor, alafu huku juu itakuwa ni mbao na vioo. Yani itakuwa ni structure ya chini ndio itaonekana, lakini juu itakuwa ni kama design ya decoration. Kwa hiyo tutakuwa tuna vioo tu na zile mbao. Pia kule mwisho, kwa idhini yako mwenyekiti, kama tutafika, lakini wote tuko level ya chini, kutakuwa kuna jengo la ICT kwa ajili ya mawasiliano ambao lile pia watakuwa wanatolea elimu kwa vijana wa Tanga. Liko pale mwisho kuna jengo la ICT. Nadhani kwenye huu mradi tutakuwa tuna vitu hivyo ndio vitakavyofanyika, ambao gharama ya mradi itakuwa ni bilioni 1 na milioni 600 ikijumuisha kazi zote hizo nilizozisema.